Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, ninakusalimia tena katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi kwa muda mwingine nichukue nafasi hii kukukaribisha tena kwa ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninaamini utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Basi hebu nikuombe, fumba macho yako hapo ulipo, nikapate kuomba kwa ajili ya ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Basi acha niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo umetujalia. Asante kwa ajili ya huyu mama, asante kwa ajili ya huyu baba. Bwana Mungu, umetupa neema kuja tena kuyasikia maneno yako. Karibu Mungu, tufundishe leo. Wako watu mbalimbali ambao ni wadhaifu, natamka leo kupitia neno hili ukawaponye magonjwa, ukaponye kila mateso ya kila namna, nguvu za magonjwa. Natamka leo kupitia neno hili ukamhudumie huyu mama, ukamponye huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu, wote tuseme amen. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali tena kukuletea maneno ya Mungu siku ya leo. Ninaamini kwa masomo ambayo yamepita unabarikiwa sana, na mimi pia ninabarikiwa sana. Basi kipindi cha nyuma hapa kuna somo ambalo tumelianza linazungumza ya kwamba utumishi wa kweli ni upi? Utumishi wa kweli ni upi? Na tuliona mambo mengi sana, na nikasema ya kwamba mtumishi wa kweli ni upi. Kuna kitu ambacho nilizungumza nikasema ya kwamba utumishi wa kweli, nikasema ya kwamba ni ule utumishi ambao unaoufanya wewe unaambatana na Mungu. Utumishi wa kweli ni pamoja na kutumika pamoja na Mungu. Na nikasema ya kwamba watu wengi sasa hivi wanafanya kazi ya Mungu bila Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu bila Mungu, huo sio utumishi huo. Ndio maana watu wengi leo wamekengeuka, wamehama kwenye njia kwa sababu wanafanya kazi ya Mungu bila Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu bila Mungu utapotea njia. Ukifanya kazi ya Mungu bila Mungu utapoteza mwelekeo. Na watu wengi wamepoteza mwelekeo kwa sababu wanawajibika peke yao. Tuliona kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi pamoja na Mungu. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu, tunawajibika pamoja na Mungu. Ukitaka ukosee katika maisha ya utumishi, fanya kazi peke yako. Sasa leo nataka tuangalie faida ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Faida ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Faida ya kwanza, ukifanya kazi pamoja na Mungu utakuwa mwaminifu. Sasa hivi tuna wimbi kubwa la watu ambao sio waaminifu, watumishi ambao sio waaminifu. Shida nini? Hawa watu wamekataa kufanya kazi pamoja na Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Wathesalonike ile sura ya 5 na ule mstari wa 24 inasema ya kwamba Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 24 inasema ya kwamba yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita. Aliyeniita mimi ni mwaminifu, aliyekuita wewe ni mwaminifu. Sasa kama aliyeniita mimi ni mwaminifu, basi hata mimi mtoto pia nitakuwa mwaminifu. Kumbe nikikubali kutumika pamoja na huyu Mungu, nikaambatana pamoja naye, basi moja kwa moja na mimi nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mtendakazi ambaye ni mwaminifu. Unajua siku zote mtoto anamfanana baba yake. Huyu Mungu ambaye tunayemtumikia asili yake ni uaminifu. Narudia, Mungu ambaye umemchagua unayemtumikia asili yake ni uaminifu. Kumbe chanzo cha uaminifu ni Mungu. Kwa ukikubali kwenye maisha yako ya kumtumikia Mungu Ukikubali kuambatana naye huyu Mungu ambaye ni mwaminifu, na wewe utakuwa mwaminifu katika maisha yako, utakuwa mwaminifu katika kazi ya Mungu. Nimekuambia sasa hivi tuna wimbi kubwa la watu wengi, watumishi wengi ambao sio waaminifu. Hawa watu wamekataa kuambatana na Mungu. Unapokataa kutumika pamoja na Mungu, hata siku moja hauwezi ukawa mwaminifu. Lakini pale ambapo ukikubali kutumika pamoja na Mungu, basi moja kwa moja utakuwa mwaminifu. Faida nyingine ya kuambatana pamoja na Mungu au kutumika pamoja na Mungu, ukitumika pamoja na Mungu utazaa matunda. Halo? Nasema hivi, ukikubali kuambatana au kutumika pamoja na Mungu, faida nyingine utazaa matunda. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu inaweka wazi, inasema ya kwamba zaeni matunda, zaeni matunda. Maana yake nini? Kila aliyeokoka, kila aliyemwamini Yesu kapewa nafasi ya kuzaa matunda. Sasa haya matunda utafanikiwa kuyazaa, utafanikiwa kuyapata kama ukitumika pamoja na huyu Mungu. Narudia, haya matunda utafanikiwa kuyapata kama ukikubali kutumika pamoja na Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema ya kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Hebu tupasome hapo Yohana 15, Yohana sura ya 15, tupasome hapo, tupasome tuone panasemaje. Nitasoma, inasema kwamba nitaanzia ule mstari wa 4. Yohana Mtakatifu ile sura 15 kuanzia mstari wa 4 inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu anasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Yoyote anayekaa ndani ya Yesu, Yesu anasema ya kwamba huyo mtu atazaa sana. Na Yesu anaenda mbali, anasema ya kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Maana yake nini? Kumbe tusipokubali kuambatana na Yesu, tusipokubali kuambatana na huyu Mungu, hatuwezi neno lolote. Ndio maana Wakristo wengi wale wameshindwa, wameferi, kwa sababu wamekataa kuambatana na Mungu. Lakini pale ambako ukikubali kuambatana na huyu Mungu, Biblia inasema hivi, utafanikiwa. Kama unataka uweze mambo yote, nisikilize. Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Maana yake nini? Kumbe pasipo Mungu hatuwezi tukafanya chochote. Unajua unakosea sana wewe ambaye unayefanya kazi bila Mungu, unakosea mno. Lakini pale ambako utafanya kazi pamoja na yule ambaye aliyekuita, utafanikiwa na utayaweza mambo yote. Nisikilize, Biblia inasema ya kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda. Acha nikwambie, ukikubali kutumika na huyu Mungu, ukikubali kuambatana na huyu Mungu mwenye uweza, utayaweza mambo yote. Hautaishia njiani. Wakristo wengi wameishia njiani, watumishi wengi wameishia njiani, wamekimbia kazi ya Mungu kwa sababu wanatumika peke yao. Kama ukitumika peke yako hautaenda popote pale. Lakini pale ambapo ukikubali kuambatana na huyu Mungu aliye hai, acha nikwambie, utapata matokeo mazuri. Nilisema hivi, matokeo mazuri au mabaya yanategemea na yule ambaye unayetumika naye.
unayeambatana naye. Unaambatana na nani? Tuliona kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 13 na ule mstari wa 20 inasema kwamba ukiambatana na mwenye hekima na wewe utakuwa mwenye hekima. Ukiambatana na mtu muongo na wewe utakuwa muongo. Ukiambatana na mtu mbaya na wewe utakuwa mtu mbaya. Inategemea nani ambaye unaambatana naye katika maisha yako. Kubali kuambatana na huyu Mungu ambaye ninakuambia habari zake. Nimekuambia matunda yaliyo mazuri yanatokana na yule ambaye unayeambatana naye. Ukikubali kuambatana na huyu Mungu aliye hai utapata matunda. Nisikilize, Mungu ndiye anayetufanya tupate matunda. Tena neno la Mungu linasema hivi, zaeni matunda na hayo matunda yenu yapate kukaa. Yaani Mungu amesema hivi, uzae matunda alafu matunda yadumu, sio yapukutike. Walokole wengi wa leo, Wakristo wengi wa leo wanazaa matunda lakini matunda yanapukutika. Kama ukiwa ni Mkristo wa namna hiyo, unazaa matunda alafu matunda yanapukutika, kazi yako ni bure, utumishi wako ni bure. Zaa matunda alafu matunda yapate kukaa. Acha nikwambie leo, ukikubali kuambatana na huyu Mungu ukatumika pamoja naye, acha nikwambie, utazaa matunda na hayo matunda yatadumu, hayo matunda yatakaa. Ninakuombea leo, uwe ni mlokole, uwe ni Mkristo, unaweza matunda na hayo matunda yakadumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana kusaidie ukasimame kwenye uweza, kwenye nguvu za huyu Mungu, ukaambatane naye. Unajua, mtu anayetumika pamoja na Mungu, anayeshikamana pamoja na Mungu, huyo atafika mbali. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 na ule mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba mtumikieni Mungu, mcheni, shikamaneni naye, ambataneni naye, tumikie, tufanyeni kazi pamoja naye. Hata usipowajibika bila kuambatana na huyu Mungu utakosea. Mtumikieni Mungu kwa kuambatana naye. Usifanye kazi ya Mungu peke yako. Ukifanya kazi ya Mungu peke yako, ndugu yangu, utakosea mno. Kazi yako itakuwa ni kazi mbaya na utafika mbali. Kama unafanya kazi ya Mungu peke yako, ndugu yangu, utapata matokeo mabaya. Kama unataka upate matokeo mazuri, fanya kazi na yeye aliyekuita. Aliyekuita, Biblia inasema kwamba yeye ni mwaminifu. Kama yeye ni mwaminifu, atakuwa mwaminifu kwenye huduma ulionayo, atakuwa mwaminifu kwenye huduma ulionayo, na utazaa matunda mazuri. Nani unayeambatana naye? Yesu anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Nisikilize, nisikilize. Biblia inasema kwamba yeye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo mtu huzaa sana. Maana yake nini? Ukikubali kutumika pamoja na Mungu, ukikubali kuambatana pamoja na Mungu, ukikubali kukaa pamoja na huyu Mungu, acha nikwambie, utazaa sana. Na kama ni Mkristo ambaye huzai, mbinguni wendi. Maana kuna Wakristo wengine hawazai tangu aokoke, hajazaa matunda. Wapendwa, mbinguni, kuingia mbinguni kupigana, sio kama unaenda sokoni.
Kwenda mbinguni lazima uzae matunda. Ukizaa matunda utaenda mbinguni. Kama ni Mkristo ambaye huna matokeo tangu muamini Mungu, tangu uokoke na huna matokeo, wapendwa, mbinguni pagumu kuingia. Kazana kuzaa matunda. Nasema hivi, kazana kuzaa matunda. Tumewekwa tuzae matunda. Umeokolewa, uzae matunda. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kazana kufanya kazi ya Mungu peke yako. Yesu mwenyewe hakufanya kazi peke yake, alifanya kazi pamoja na Baba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 30, Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 na ule mstari wa 30, Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno lolote mwenyewe. Na Biblia inasema hivi, Yesu anasema hivi, mimi siwezi kufanya neno lolote. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Maana yake nini? Kumbe hata Yesu hakufanya kazi peke yake, alifanya kazi na Baba yake. Hakutumika peke yake. Aliona ni mbaya kufanya kazi peke yake. Alikubali akatumike pamoja na Baba yake. Alifanya kazi. Yesu alihitaji ushirika na Mungu ili afanye kazi. Alitumika na Mungu, hakufanya peke yake. Naomba nisikilize. Nasema hivi, Yesu mwenyewe hakufanya kazi peke yake, alifanya kazi pamoja na Mungu. Wewe ni nani? Unafanya kazi ya Mungu peke yako bila Mungu? Kama Yesu alifanya kazi pamoja na Baba yake, wewe ni nani? Wewe ni nani? Yeah? Wewe ni nani? Yesu alikuwa ni mfanyakazi. Nasema hivi, Yesu alikuwa ni mfanyakazi, lakini hakufanya kazi peke yake. Alifanya kazi na Baba yake aliyemtuma. Anasema kwamba mimi siwezi kufanya neno lolote. Alikuwa na uwezo kufanya, lakini akasema hapana, nitafanya pamoja na Baba yangu. Kama ukifanya kazi peke yako utachoka na utazeeka na kazi ya Mungu itakushinda. Watu wengi kazi ya Mungu imewashinda, wamezeeka, maono yameharibika. Shida nini? Wanafanya kazi peke yao. Nisikilize, mwenye maono juu ya huduma ulionayo ni Mungu. Kubali kutumika naye, ambatana naye, tumika naye, fanya kazi naye. Usikubali ufanye kazi peke yako. Mwenye maono juu ya huduma ulionayo ni Mungu mwenyewe. Ukikubali kuambatana pamoja naye mwenye maono, acha nikwambie, kazi yako itakuwa njema, utazaa matunda. Nami nakuombea leo ufanye kazi pamoja na yeye aliyekuita. Aliyekuita ndiye mbeba maono, aliyeniita mimi ndiye mbeba maono, aliyekuita wewe ndiye mbeba maono. Ukikubali kuambatana pamoja naye, ukamfuata yeye, ukamcha yeye, acha nikwambie, hayo maono ulionayo yatafanikiwa. Watu wengi maono yamekufa kwa sababu wamekataa kufanya kazi na mwenye maono. Acha nikwambie, kubali leo kuambatana na huyu Mungu, atembee pamoja na wewe. Ni marufuku kufanya kazi ya Mungu peke yako. Na kuonya tena kwa jina la Yesu, ni marufuku kufanya kazi ya Mungu peke yako. Usitumie akili zako. Watu wengi wanatumia akili zao tu, ndio maana kazi ya Mungu imekufa, kanisa limezofika, kanisa limekuwa halina maana, kwa sababu watu wengi wanafanya kazi kwa mazoea. Huyu Mungu sio mazoea.
Kama kazi imekushinda acha, waachie watu waliokubali kuambatana na huyu Mungu aliye hai. Waachie watu wenye moyo, wenye roho ya utayari kwa ajili ya huyu Mungu. Kubali leo, kubali leo, kubali leo. Ninakuombea usiwe mtumishi wa Mungu ambaye unafanya kazi peke yako. Kubali kutumika pamoja na huyu Mungu aliye hai. Utafika mbali na hautachoka, hautaharibikiwa. Mimi nakwambia tu kweli yote, ni marufuku. Hata kama unanitazama, ni marufuku kufanya kazi ya Mungu peke yako. Yesu alifanya kazi na baba yake, wewe ni nani? Watu wengi wanavurunda kazi ya Mungu, anaipeleka peleka tu. Ni marufuku kwa jina la Yesu. Kubali kutumika pamoja na yeye aliyekuita. Aliyekuita yeye ni mwaminifu, naye atafanya juu ya huduma ulionayo, atatenda juu ya huduma ulionayo. Kubali na kuombea kwa jina la Yesu, uambatane na huyu Mungu ali hai. Naomba niishie hapa. Ninaamini kuna kitu ambacho umekipokea. Acha nikuombee ndugu yangu, acha nikuombee mama, mtumishi wa Mungu unanitazama, acha niombe kwa ajili yako. Acha nikuombee. Fumba macho yako. Na kama ni mdhaifu, ni mgonjwa, usiogope. Nguvu ya Mungu inapenya kila mahali. Kama uko Dar es Salaam, uko Morogoro, Shinyanga, Mwanza, usiogope. Hata kama uko Marekani, upo Kenya, upo Uganda, mwamini Mungu tu. Tegemea Mungu. Nimeona watu wengi wenye kansa, wenye shida mbalimbali wakipona kabisa. Hebu muamini Mungu kwa haya maombi ambayo nakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwema. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya huyu mama. Ninaomba toba kwa ajili ya huyu baba. Ninaomba toba kwa ajili ya huyu binti. Bwana Yesu msamehe. Bwana Yesu msamehe. Bwana Yesu msamehe. Siku ya leo namsogeza huyu mama katika mkono wako. Natamka uzima ndani yake. Roho za magonjwa, mateso, huo uvimbe, toka, achia roho yake. Toka, achia mwili wake. Huo ugonjwa, toka, huo uvimbe. Kansa iliyokamata moyo, iliyokamata mifupa, iliyokamata mwili, toka, achia tumbo lake. Ewe ugonjwa, toka, mwachie mama leo. Tumbo lako linafunguliwa, mifupa yako inafunguliwa, mwili wako unafunguliwa, huo ugonjwa unaachia, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia roho yake, toka, achia mwili wake. Natamka uzima ndani yako, natamka uponyaji na kutamkia uzima. Wewe ambaye umehangaika muda mrefu, huna mtoto, na kutamkia leo tumbo lako limefunguliwa. Roho ya utasa, toka, mwachie mama leo, toka. Kila roho ya utasa kwenye maisha yako, toka, mwachie leo, toka, achia roho yake, toka kwa jina la Yesu, na kutamkia uzima na afya njema. Baba, nimeomba haya na nimeamini umefanya makubwa kwa huyu mama, kwa huyu baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wote tuseme amen. Amen. Ubarikiwe sana ndugu yangu mtazamaji unanitazama, kwa kweli umebarikiwa sana. Nikuombe mwana wa Mungu yatendee kazi ambayo haya umeyasikia leo, na utafika mbali, na huduma ambayo Mungu amekupa itasonga mbele kwa viwango vikubwa, na utazaa matunda mengi, na hayo matunda yatakaa. Bwana akubariki sana, ninawapenda. Pia nikukumbushe usiache kusubscribe. Unapofanya hivyo, basi mafundisho yote ninayoweka yanakuwa yanakufikia kwa uharaka. Kwa usiache kusubscribe ili kwa upate mafundisho mengi zaidi. Na pia kama unabarikiwa, jitahidi kufanya naye uinjilisti. Share kwa watu, watumie watu wanaofahamu ili pia na wao wabarikiwe kupitia somo hili. Bwana awabariki sana. Ninawapendeni. Mchungaji Joshua Mabindo, ninawapenda watu wote. Amen.